Global Exclusive.
Wakati huu ni wakati wa pre-season. Timu mbalimbali Ulaya hata hapa Tanzania tayari zimeshakwenda pre-season. Young African vipi? Kuna taarifa kwamba mlikuwa mnakwenda Turkey, lakini mambo hayajakuwa mazuri ama mambo yameharibika kidogo kwa upande wenu na mtakwenda Morogoro ama Karatu. Taarifa hizi ni za kweli, lakini pia lini ambapo mtaenda kambi?
Yeah, watu wanasema mambo mengi. Young Africans tutatoa taarifa wenyewe, tutatoa tamko wenyewe, watu wasitusemee. Taarifa za kwenda nje zilikuwepo, lakini tunajaribu kuangalia. Tumejaribu kuangalia experience ya last season iliyotokea. Leo tarehe 15 bado hatuna wachezaji hawajarejea kwa sababu tuliwapa wachezaji siku 15 siku 10 za mapumziko kutoka tarehe 5. Kwa hiyo maana yake zinaisha leo. Kwa hiyo waanze kurudi tarehe 16, 17, 18 waje hapa. Kwa hiyo ukiangalia tarehe 18 mpaka tarehe 6 ambako tunatarajia kufanya labda wiki ya mwananchi kama pendekezo, maana yake mna siku kama 18 kuelekea hapo. Zitatosha watu wasafiri kwa ndege, waunganishe ndege, waende Uturuki au waende sijui wapi, waende wapi. Zitatosha au tuweze kuweka kambi hapa nyumbani. Kwa hiyo majadiliano, na unajua tayari tulikuwa bado tuna uongozi ni mpya bado, kamati ya utendaji wanajadiliana waone namna gani tunaweza tukafanya ili tuwe na effective camp ambayo itazaa matunda kuliko kuwatembeza watu sehemu za mbali, kwa sababu ukiangalia kama tunakwenda Uturuki na maana ni safari ya siku 2, kurudi ni safari ya siku 2, maana siku 4 nzima mnazitoa katika zile 16, mnabaki na siku 12. Is it worth kuwaweka wachezaji hivyo? Tunakwenda nje ya Afrika, is it worth kuwaweka wachezaji hivyo? Kwa hiyo bado wanajadiliana waone ni sehemu gani ambayo ni nzuri zaidi tunaweza kuweka kambi, kwa kama ni ndani ya bara la Afrika au bado tutaamua tu kwenda nje ya bara la Afrika, au tutaamua kuendelea tubaki Dar es Salaam, wachezaji wajue, waone hali ya hewa ya Dar es Salaam, waanze kuizoea, kwa sababu mechi nyingi tutazicheza Dar es Salaam pia, na hali ya hewa ya nchi yetu haitofautiani sana. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo yanaendelea. Mengine haya ya Morogoro, sijui Bigwa, sijui wapi, hayo tunaacha tu watu waseme.
Mdogo wako anasema hamna nauli, yani
Anasubutu kusema hivyo, lakini yeye anajua ukweli ulivyo. Yeye anajua ukweli ulivyo. Yaani anajua ukweli ulivyo kwamba hatuwezi kushindwa kufanya chochote tunachokitaka sasa hivi kwa sababu hela tunayo. Sawa. Wao sisi sio timu ya kuzugazuga, tuvae makofia twende kwenye kule kuwazuga watu kwamba tunakagua uwanja, sisi tunataka kuweka hela za uwanja. Ile hela na ni zaidi ndio wamewekea usajili, wamemsajili mchezaji mmoja wamemaliza.
unadhani OKRAH ni hatari kiasi ambacho Ahmed anatamba nacho?
Sioni kama ni hatari, sioni kama ni hatari. Hiyo ni mpiga vichwa kama wapiga vichwa wengine, wanawapiga waamuzi, wengine wanawapiga wachezaji.
Kumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na kocha Nabi kwamba mkataba wake umemalizika na mpaka sasa hajaongezwa mkataba, ikiwa ni tayari ambapo muda wa wachezaji kukaa pamoja kuweka kambi ama kufanya pre-season kwa pamoja ili kuanza msimu unaofuata. Taarifa hizi zikoje? Je, Nabi ashapewa mkataba mwingine na taarifa za yeye kurejea kuendelea kukinua kikosi cha Yanga msimu unaofuata?
Kama Nabi mkataba uliisha, na wala sio swala la siri, kwa sababu tulitangaza kwenye vyombo vya habari siku anasaini mkataba, na tulisema mkataba wa urefu kiasi gani, urefu ule umekwisha, mazungumzo ya ndani yamekwisha fanyika, process zote zimekwisha fanyika za Yanga na Nabi. Kwa hiyo Nabi bado yupo, atarejea kuendelea na pre-season. Lakini itakapofika swala lingine la yeye kuongeza, sijui aseme tuongeze mkataba, tuambie waandishi wa habari au tuendelee kama tunavyoendelea, basi tunaweza tukaendelea kama tunavyoendelea. Lakini sisi tumekwisha fanya kila kilichokuwa cha muhimu kuhakikisha kwamba anabaki, na yeye mwenyewe ametuhakikisha kwamba anabaki. Kwanza yupo, sidhani kama amesafiri.
Kwa hiyo taarifa zinazosambaa kwamba yupo amerudi nyumbani kwake huko Tunisia ni za
Ni wakati wa likizo, huu ni wakati wa likizo, na huwezi ukaanza kuwa unamtrack mtu. Ndio maana hata siku moja mwandishi mmoja akanipigia, tumemuona mchezaji wenu sijui ameenda Afrika Kusini. Nikamwambia hii ni pre-season, hii ni likizo, sisi tumewapa likizo. Hatuwezi kuanza kumonitor mchezaji sijui yuko wapi, anakula nini, anafanya nini. Hapana, ni kipindi cha likizo, wao wenyewe wanajua program zao wakiwa likizo. Kwa akitaka kwenda Afrika Kusini, akitaka kwenda wapi, akitaka kwenda, ni yeye. Kwa hiyo Nabi tulichofanya ni kwamba tulimwacha Arusha, alikuwa na familia yake, anatembelea, akatembelea Ngorongoro, akatembelea Serengeti, sijui wapi. Kwa ametembea kufanya utalii, tunamshukuru sana kwa kuleta familia yake hapa. Ameongeza kipato kwenye nchi yetu na pia amemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika Royal Tour, kwa sababu imejibu, maana yake yeye hata ameleta familia yake hapo, walikuwa watu karibu 10 na watu kama 9. Kwa hiyo hawa wamefanya hizo enjoyment, wamemaliza. Kwa hiyo kama amerudi Tunisia, sisi tunajua amerudi Tunisia na anatakiwa kuletea program ya pre-season ambayo tayari amekwisha ileta. Kwa hiyo tunasubiri sasa utekelezaji kwamba atakapokuwa anakuja wataanza vipi kutekeleza huo mchakato wake wa pre-season. Kwa hiyo mengine yote tunayaacha tu yaendelee kusema. Kwa sisi kama Young Africans tunajua tunachokifanya.
Jezi zinazinduliwa lini? Tumeona mtandaoni 95% tayari zinazinduliwa lini, lakini pia wananchi wategemee nini?
Mtandao gani umeona?
Mwenye ambaye alitengeneza, alikuwa na kandarasi ya kutengeneza jezi msimu uliopita, aliposti kupitia mtandao wake wa Instagram page yake.
Yeah, sasa hilo ni jambo la yeye mwenyewe, lakini sisi kama club tunadhani uzinduzi wa jezi huwa ndani ya wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kuanzia tarehe 25, 26, 27, 28, 29, 30 mpaka tarehe 6. Hapo kutakuwa kuna hizo activities zingine tunazozifanya za kijamii za wiki ya mwananchi, uzinduzi wa jezi, sijui nini na mambo mengine mpaka kufikia kilele cha wiki ya mwananchi tunapotambulisha rasmi wachezaji pale mbele ya hadhara kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya msimu mpya unaoanza tarehe 13. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo swala la jezi endeleeni kusubiri kidogo. Kwanza anayetengeneza jezi yeye amesema 90% amekamilisha. Kwa hiyo akishakamilisha lazima alete kwenye uongozi wa Yanga, management na kamati ya utendaji wana approve. Wakisha approve wanasema yes, let's go kwa tarehe ambayo tutakuwa tumekubaliana.
Okay. Mwisho kabisa, kwa kikosi ambacho mmekisajili, wananchi watarajie nini msimu unaofuata? Wananchi tumezungumza nao kupitia vyombo vya habari, wanalalamikia sana, wanaekea mkazo sana swala la nyinyi kutolewa katika raundi ya kwanza ya michuano ya kimataifa, lakini pia wanatamani vile ambavyo vilikuja katika upande wenu wa Jangwani msimu huu virejee tena msimu unaofuata.
Malengo yetu ni kutetea mataji yote tuliokuwa tunayo, ngao ya jamii, kombe kubwa la ligi, lakini pia FA. Hayo ni primary target, nasema malengo ya msingi ya kwanza. Ya pili ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Sio ya pili kwa umuhimu, hapana. Yaani malengo lazima muyaweke katika numbers. Kwa namba ya kwanza ni hilo la kutetea mataji yetu yote ya ndani. La pili ni kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, zaidi kuliko tulivyokuwa tukifanya, lakini pia vizuri zaidi kuliko pia wengine ambavyo pengine wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo ni kwa kiasi gani, kwa kiwango gani, au katika amount ipi tutafanya vizuri hatujui. Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, lakini malengo yetu ni kufanya vizuri zaidi. Maana yake tuvuke ile raundi ya kwanza, tuvuke raundi ya pili, tuende kwenye makundi, tuvuke makundi, tuende robo finali, tuvuke robo finali, na hata tukiweza kucheza finali, kwa sababu tunaamini kwa usajili tuliofanya, tumefanya usajili mzuri ambao unaweza ukatufanya sisi kuwa washindani wenye tija zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Asante sana.
Nakushukuru.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, na ameelezea kwa kina suala la kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi, lakini pia swala la wapi wataweka kambi yao kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata, lakini pia swala la wachezaji ambao watasajiliwa. Amemaliza kwa kusema kwamba kwa upande wa kimataifa wameishia hapo kwa Stephane Aziz Ki. Nini ambacho kimekukosha katika usajili wa Yanga? Unaweza kucomment hapo na baadaye nitapitia comment yako. Unaitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Kwa heri.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.